TV.
Naam, kutoka Dodoma, Tanzania, hii ni Sky TV na karibu katika ulimwengu wa habari. Habari kuu usiku huu, askari wawili mbaroni kwa tuhuma za kujeruhi kwa risasi na baadaye kusababisha kifo. Katika habari za kimataifa, Rais wa Kenya William Ruto awataka wazazi kuwajibika zaidi katika malezi ya watoto wao. Na katika michezo, makatibu wakuu wizara mbalimbali wakagua viwanja kuelekea CHAN. Naam, karibu mtazamaji wa Sky TV katika ulimwengu wa habari. Hujambo, mimi ni Mariango Mugeta. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia askari wake wawili kwa tuhuma za kujeruhi kwa risasi na baadaye kusababisha kifo cha kijana mmoja aitwaye Frank Sanga mwenye umri wa miaka 32 ambaye ni mkulima na mkazi wa mtaa wa Konseha, kata ya Matumbulu, jijini Dodoma. Mindi Joseph ana undani wa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na waandishi wa habari leo ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Gallus Hyera amesema tukio hilo limetokea siku ya Jumamosi Julai 19, 2025 majira ya saa 7:30 mchana, wakati askari hao wakiwa katika doria ya kawaida kuzuia uhalifu katika maeneo ya jiji la Dodoma. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, amesema askari hao walimkamata mtu mmoja aitwaye Matias Julius Choma mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Mpwayungu wilaya ya Chamwino kwa makosa ya usalama barabarani ikiwemo kutovaa kofia ngumu, kutokuwa na leseni ya udereva pamoja na kuendesha pikipiki isiyokuwa na hali nzuri ya kiusalama.
Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia askari polisi wawili kwa kumjeruhi na kusababisha kifo cha Frank Sanga Matias. Huyu ana umri wa miaka 32, mkulima, mkazi wa Mkomo, mtaa wa Kusenia Matumbulu, jijini Dodoma, wakiwa doria ya kuzuia uhalifu wakitekeleza majukumu yao ya kazi. Tukio hili limetokea tarehe 19 mwezi wa 7 2025 majira ya saa 7:30 mchana, ambapo wakiwa katika eneo la Mkoma, mtaa wa Kusenia, kata ya Matumbulu, Dodoma, walimkamata mwendesha pikipiki aitwaye Matias Julius Choma. Huyu ni mkazi wa Mpwayungu wilaya ya Chamwino, Dodoma, kwa makosa ya usalama barabarani kwa kutovaa helmet, kutokuwa na leseni, pia kuendesha pikipiki mbovu. Baada ya kumkamata mtuhumiwa na kuelekezwa kwamba anatakiwa kufikishwa kituo cha polisi, mtuhumiwa aliomba kuwasiliana na ndugu zake kwamba asingeweza kuondoka eneo la tukio bila kuwasiliana na ndugu zake. Kwa hiyo alipiga simu kwa ndugu zake lakini nao walikuja kwa wingi wakiwa kwenye mapikipiki, pikipiki zaidi ya 4, lakini katika kila pikipiki ilikuwa ina abiria zaidi ya wawili. Hao ndugu baada ya kufika eneo la tukio kwa wingi wao, baadhi yao wakiwa na silaha za jadi, walianza vurugu kwa lengo la kutaka kumchukua kwa nguvu huyo mtuhumiwa aliyokuwa amekamatwa ili asipelekwe kituoni. Katika vurugu hizo ilimlazimu askari mmoja katika kujihami kufyatua risasi zilizomjeruhi Frank Sanga Matias.
Kwenye paja la mguu wa kushoto na kwenye ugoko. Alikimbizwa katika hospitali ya DCMC kwa matibabu na alifariki dunia akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali hiyo. Uchunguzi wa tukio hili ulianza mara moja, ikiwa ni pamoja na kupata maelezo ya watu waliokuwepo na kushuhudia tukio hili lilivyotokea, sambamba na kuwahoji na kuwashikilia askari hao. Hatua zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria za nchi zinavyoelekeza, lakini bila kuoneana mwani. Jeshi la Polisi linapenda kutoa tahadhari. Askari polisi kwa mujibu wa sheria wanabeba silaha katika jitihada za kuihakikishia jamii amani, utulivu na usalama kwa kukabili uhalifu na wahalifu. Lakini pia silaha hizi ni ulinzi kwa askari muhusika, na pia silaha hizi zinalinda silaha zingine.
Kutoka Dodoma, Mindi Josefu, Sky TV.
Na pole kwa ndugu jamaa na marafiki kwa tatizo hilo. Watendaji wa uchaguzi hapa nchini wametakiwa kuzingatia misingi ya kikatiba na kutojihusisha kabisa na upande wowote wa kisiasa katika kipindi chote cha uchaguzi ili kuweza kuhakikisha kwamba mchakato wa uchaguzi mkuu mwaka 2025 unakuwa huru, haki na kuaminika. Amina Ngahewa ana undani wa taarifa hii kutoka jijini Arusha.
Akifungua mafunzo ya siku 3 kwa watendaji wa uchaguzi kutoka mikoa ya Arusha na Manyara, mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Bi Zakia Abubakari amesema kuwa watendaji hao wamebeba dhamana kubwa ya kudumisha imani ya wananchi kwa tume hiyo.
Kwamba tangu siku ya uteuzi wenu nyinyi ni watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika utekelezaji wa majukumu yenu ya uchaguzi. Pili, kwamba utendaji, uwajibikaji wenu kwa kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume, mtawajibika kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na siyo mamlaka nyingine yoyote. Kwamba taarifa zozote za uchaguzi zinapaswa kutolewa kwa tume na sio vinginevyo. Aidha, ambapo itakuwa vinginevyo, muwe na kibali kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi. Simamieni viapo vyenu vya kutunza siri na kujitoa au kutokuwa mwanachama wa chama cha siasa katika kipindi chote cha uchaguzi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uchaguzi kutoka Tume Huru ya Uchaguzi Jafari Makupula ameeleza kuwa mafunzo hayo ni sehemu ya mpango wa mkakati wa kuhakikisha kuwa kila mtendaji anaelewa wajibu na mipaka yake katika usimamizi wa uchaguzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uelewa na uwezo wa kusimamia shughuli za uchaguzi watendaji wa uchaguzi walioteuliwa ambao wako mbele yako. Kwa kuwatambulisha, Mheshimiwa mgeni rasmi, washiriki wa mafunzo katika kituo hiki kilichopo hapa wanatoka katika mikoa ya Arusha na Manyara.
Naye mwenyekiti wa mafunzo hayo ndugu Shabani Manyama kwa niaba ya washiriki amesema kuwa mafunzo hayo yataongeza uelewa na kusaidia katika utekelezaji wa sheria za uchaguzi kwa usahihi.
Tukapima utendaji kwa namna tulivyoweza kupokea mafunzo. Sisi tukuhakikishie kwamba tutaishangaza tume kwa kusimamia sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo yale ambayo yako nje ya mamlaka ya tume, wenzangu, ninaomba tukabidhi wenzetu waliobaki ofisini ili kusudi sisi tuwe na kazi moja tu katika ukumbi huu.
Mafunzo haya ya siku 3 yamejumuisha waratibu wa uchaguzi wa mikoa, wasimamizi na wasaidizi wa uchaguzi wa majimbo, maafisa uchaguzi pamoja na maafisa ununuzi. Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Naam, asante Amina Ngahewa kwa taarifa hiyo kutoka jijini Arusha. Zaidi ya wajumbe 1500 wamejitokeza kushiriki uchaguzi wa kuwapata madiwani wa viti maalum kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM katika wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Undani wa taarifa hii tunaungana naye John Kiango.
Mkurugenzi wa uchaguzi huo ambaye pia ni katibu wa jumuiya ya wanawake UWT wilaya Mbozi, Jeni Chaula, ameonyesha kuridhishwa na mwitikio mkubwa wa wajumbe hao, akieleza kuwa ni ishara ya ushiriki mzuri wa demokrasia ndani ya chama hicho.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Shughuli yangu imeenda vizuri. Nilitakiwa niwe na wajumbe 2560, lakini mpaka sasa na wajumbe waliohudhuria ni 1973. Ni robo tatu ya wajumbe wote katika mkutano. Napenda kuwashukuru viongozi wangu wote, makatibu na wenyeviti wa kata, viongozi wote wa matawi na viongozi wote wa kata walioniletea wajumbe hawa kwa ajili ya kuja kukamilisha zoezi hili. Mungu wa mbinguni awabariki.
Aidha, Jeni amewataka wagombea waliopitishwa kutoridhika na ushindi waliopata, kwani mchakato wa uchaguzi bado unaendelea hadi hatua za mwisho.
Mchakato huu wa udiwani si kwamba ndio mwisho, kwamba ukishashinda ndio mwisho wako. Mchakato bado unaendelea. Hizi ni kura za maoni tu, wameshapigiwa kura za maoni, lakini mchakato wa kuwateua bado. Na ilivyo kanuni ya Chama cha Mapinduzi, tutakuwa na uchaguzi mkuu mwezi wa 10. Kwa hiyo wao watakuja kuteuliwa baada ya kupata asilimia ya wagombea wa udiwani kwa tiketi ya CCM, wabunge na urais. Kwa hiyo kwenye kata hizi ndipo watakapokuja kuteuliwa wao na tume ya uchaguzi itakapotangaza.
Kwa upande wao, baadhi ya wajumbe wameeleza kuridhishwa na mwenendo wa uchaguzi huo, wakisisitiza kuwa wale watakaochaguliwa wanapaswa kuwatetea wanawake na kusimamia maslahi yao ipasavyo.
Zoezi la leo nimelifurahia, limeenda vizuri kwa amani na kwa kufuata utaratibu. Upande wa viongozi watakaochaguliwa kwa kina mama hawa, ningependa wakapeleke hamasa vijijini na mijini kuwaelimisha kina mama. Kwanza cha kwanza, kina mama wanaweza. Tumeona mfano mzuri kwa Mheshimiwa Rais wetu, maana nyuma tulikuwa tunajirudisha nyuma kwa kuogopa kwamba hatuwezi, lakini sasa tumeona mfano, tunapaswa na sisi kuiga na kuangalia changamoto za kina mama. Maana unakuta kina mama wengine wananyanyasika, hana pa kulilia shida yake, lakini kupitia kina mama hawa naona hata kina mama wenzetu waliobaki kule watakuwa huru kueleza shida zao kwa kina mama viongozi tutakaowachagua.
Wajumbe, tunashukuru Mungu, wakina mama wamejitokeza kwa wingi kugombea. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu wakina mama wameonyesha nia njema. Maandalizi yamekaa vizuri. Viongozi watakaokuwa wamechaguliwa, tunaomba wawe wanawazungukia wakina mama wajasiriamali wadogo wadogo, sababu zile za kuwachagua kiongozi unamchagua harudi tena, inatukatisha tamaa kina mama, alafu tunakosa ushirikiano. Tunajua kina mama tumewapa nafasi, mfano kama tarafa ya Vwawa wako watano, tuna imani kata zetu zote watazizungukia na kujua changamoto za kina mama wajasiriamali wadogo wadogo wanahitaji nini. Tunakuwa na imani nao, wasio wanapotea moja kwa moja kwamba amepata tu cheo wanatusahau. Waangalie kama wamama toka asubuhi wamekaa kama hapa, ni uvumilivu, ni upendo mkubwa wameuonyesha kwamba tuwapambanie wakina mama wenzetu ili baadaye wawakilishe kero zetu kwenye uongozi wa juu.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Naam, ni heka heka hizo katika wajumbe kuhakikisha kwamba wanapata madiwani. Naam, kumbuka kwamba unaitazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na fahamu kabisa kwamba habari kuu tulizonazo usiku huu ni pamoja na baada ya saa kadhaa za kumtafuta huku na kule kuhusu kupotea kwake, mtoto Rahim amekutwa ndani ya kisima akiwa tayari amefariki dunia kwao mkoani Tabora. Mtoto aliyefahamika kwa jina la Rahim Shaddad, umri wa miaka 3, mwanafunzi wa shule ya Mother Care, mkazi wa kata ya Mpela, manispaa ya Tabora, mkoani Tabora, amekufa maji kwenye kisima ambacho kiko nyuma ya nyumba yao. Taarifa ya tukio hilo imetokea na imetolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora, Sub Richard Abwao, ambapo amesema tukio hilo limetokea Julai 20 mwaka 2025. Kamanda Abwao amesema mtoto huyo alikuwa anacheza karibu na kisima kilichoko ndani ya nyumba hiyo wakati mama yake akiendelea na kazi nyingine za nyumbani, hali ambayo iliibua taharuki Kwa mama yake baada ya kumkosa mwanaye mpaka pale alipogundulika na jirani kwamba alipokwenda na kukuta mwili wa mtoto huyo ukielea juu ya maji kwenye kisima hicho. Tupate taarifa zaidi.
Kwa mkoa wa Tabora tuna tukio la taarifa ya kifo ambapo tarehe 20 mwezi wa 7 majira ya saa 9:30 katika maeneo ya Malabi, kata Mpera, manispaa na mkoa wa Tabora, mtoto Ramin Saibad, huyu ana umri wa miaka 3, kabila Mburushi, ni mwanafunzi wa shule ya Mother Care iliyopo Malabi akiwa katika darasa la awali. Aligundulika akiwa amefariki dunia baada ya kuonekana akielea juu ya maji katika kisima ambacho kipo nyumbani kwao. Ni kwamba tarehe 18 majira saa 2 usiku, mama mtoto akiwa nyumbani pamoja na mtoto wake nje ya nyumba yao na watoto wengine, marehemu alikuwa akicheza na katika kokoto ambazo ziko jirani na kisima hicho cha maji. Mama alimwangalia mtoto wake na kumuona, na juhudi za kumtafuta aliripoti kituo cha polisi na kutoa taarifa, ambapo jitihada zilifanyika za polisi pamoja na familia kuendelea kumtafuta, na ilipofika tarehe 20 mwezi wa 7 aligundulika akiwa anaelea juu ya maji ya kisima baada ya jirani yao aitwaye Agnes Mageni Njige kwenda kuchota maji katika kisima hicho. Chanzo cha kifo ni marehemu kucheza karibu na kisima cha maji. Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora linatoa wito kwa wazazi kuendelea kuchukua tahadhari kwa watoto wao hususan kwenye maeneo hatarishi yakiwemo visima vya maji. Mwili ulifanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na madaktari na sababu ya kifo ilielezwa mbele ya familia na hakuna tatizo lolote ambalo limejitokeza. Taratibu za mazishi zilifanyika na mazishi yalifanyika jana jioni sana.
Pole kwa ndugu jamaa na marafiki kwa tukio hilo. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imewataka watendaji wa uchaguzi kuepuka kuwa vyanzo vya malalamiko kwa vyama vya siasa pamoja na wadau wa uchaguzi kwa kuhakikisha kwamba wanazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni pamoja na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na tume hiyo. Nora Damian ana undani wa taarifa ifuatayo.
Akizungumza leo wakati wa mafunzo kwa watendaji wa uchaguzi wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Balozi Omar Ramadhani Mapuri amesema dhamana waliopewa watumishi hao ni kubwa na muhimu kwa mustakabali wa taifa, hivyo wanapaswa kuwajibika katika kipindi chote cha utumishi wao hadi watakapokamilisha jukumu la kusimamia uchaguzi mkuu.
Wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taarifa na taratibu mbalimbali za kikatiba na kisheria ambazo hupaswa kufuatwa na kuzingatiwa. Hatua na taratibu hizo ndio msingi wa uchaguzi kuwa mzuri na wenye ufanisi, na hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Nachukua fursa hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu na miongozo. Aidha, fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yakitolewa na tume. Vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Jitahidini na mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hili mnaweza kwa kuhakikisha mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume. Washirikisheni wadau wa uchaguzi hususan katika maeneo ambayo kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume wanastahili kushirikishwa. Ajira za watendaji wa vituo zizingatie kuajiri watendaji wenye weledi, wanaojitambua, wazalendo, waadilifu na wachapakazi, na kuachana na upendeleo kwa ndugu na jamaa ambao hawana sifa za kufanya shughuli za uchaguzi.
Tunabadilishana mawazo, tunajengeana uwezo, tunakumbushana, kwa sababu shughuli za uchaguzi zipo tangu Tanzania ilipoingia mfumo wa Vingi, lakini kila uchaguzi uko kivyake vyake, haifanani. Na safari hii kwa bahati nzuri au mbaya, tuna sheria nyingine tofauti na ile ambayo tuliizoea miaka yote. Ni muhimu sana kuielewa. Wakati ule ukifika wa kukimbizana, muda wa kufungua vitabu, wote tunafahamu utakuwa haupo. Na mzitumie siku hizi tatu pale mahali ambapo unaona panakutatiza, ndio mahali pa kuuliza. Hapa leo tuko wengi, lakini kesho na kesho kutwa huko unajikuta uko wewe peke yako. Kwa hiyo yale mambo yote ambayo tunaona tunahitaji ufafanuzi, tuzitumie hizi siku tatu ambazo tumepewa.
Mafunzo hayo yanafanyika pia katika vituo vilivyopo mikoa ya Arusha, Shinyanga, Kusini Pemba, Mwanza, Rukwa na Mbeya. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Naam, tukiwa bado na taarifa tofauti tofauti kuhusu uchaguzi mkuu, na sasa ni kuhusu mkurugenzi wa huduma za sheria Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Mtibora Suleiman. Yeye amewataka watendaji na kufuata sheria, taratibu na miongozo inayotolewa na tume pamoja na kutoa taarifa mapema kwa mawakala wa vyama vya siasa wakati wa kuwaapisha. Upendo Kibetile kutoka Mbeya ana undani wa taarifa ifuatayo.
Ni kuwajengea uwezo na wa kusimamia shughuli za uchaguzi watendaji wa uchaguzi walioteuliwa ambao wapo mbele yako. Kwa utambulisho huu, ndugu mgeni rasmi, washiriki wa mafunzo katika kituo hiki tuliopo hapa leo Mbeya wanatoka katika mikoa miwili ambayo ni mkoa mama Mbeya na Songwe. Jumla ya washiriki wa mafunzo ni 83.
Kwa upande wao, baadhi ya watendaji wa uchaguzi wamesema kabla ya mafunzo kuanza wamekula viapo viwili na wamekiri kwenda kusimamia uchaguzi kwa kuzingatia katiba pamoja na kufuata maelekezo yote ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Kabla ya mafunzo kuanza, timu yote imekula viapo viwili. Kiapo kimoja ni cha kutunza siri kwa jambo lolote ambalo halitakiwi kutolewa hadharani, lakini pili ni kiapo cha kujitoa wanachama kwa wale ambao ni wanachama wa vyama vya siasa, lakini vile vile wale ambao sio wanachama basi wamethibitisha kwa mujibu wa kiapo hicho kwamba wao sio wanachama wa chama chochote.
Tutakwenda kusimamia uchaguzi huu kwa kuzingatia katiba, sheria za uchaguzi, miongozo pamoja na maelekezo yote ya tume, na tutakwenda kufanya kazi hii tukiwa kwa moyo wa uadilifu, unyenyekevu, lakini na kwa kufuata maelekezo yote tutakayopewa na kwa mujibu wa sheria.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Naam, asante Upendo Kibetile kwa taarifa hiyo. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU katika mkoa wa Geita imewaomba mawakala wa miamala ya simu kusaidia taasisi hiyo kufichua watu wanaojihusisha na rushwa wakati wa uchaguzi. Michael Bundala ana undani wa taarifa ifuatayo.
Kila mshiriki aliyepo hapa ataenda kutekeleza mkakati au haya tuliyoelekeza au tuliyokubaliana ili tuweze kuzuia na kupambana na rushwa wakati huu wa uchaguzi.
Naye afisa mwandamizi wa TAKUKURU mkoa wa Geita Zabron Sabai amesema rushwa katika uchaguzi ina athari nyingi na inapotumika inaweza kusababisha wananchi kukosa fursa ya kuchagua kiongozi mwadilifu.
Madhara yapo ya aina mbalimbali. Madhara yapo kwa mgombea mwenyewe, anaweza kaathirika na vitendo vya rushwa, lakini pia madhara yanaweza kuwa kwa wapiga kura waliopiga kura na kuchagua viongozi, lakini pia madhara hata kwa jamii na taifa kwa ujumla. Sasa nianze na madhara kwa wananchi. Kwa sababu ya vitendo vya rushwa, wananchi wanaweza kukosa fursa ya kuchagua kiongozi au viongozi waadilifu, viongozi wachapakazi na viongozi wazalendo, na hasa kiongozi ambaye unamtaka wewe au kiongozi anayetakiwa kwa jamii.
Baadhi ya waliopewa mafunzo ya kudhibiti rushwa katika uchaguzi kupitia miamala ya simu wamesema mafunzo hayo watayatumia kwenda kuwafundisha wengine.
Tumelipokea jambo hili Kwa mikono miwili, lakini pia tutajitahidi kufikisha elimu juu ya kupambana na kudhibiti swala zima la rushwa kwa mkoa wa Geita. Kwa tutajitahidi kwa nafasi moja, nafasi kubwa kabisa ya kipekee tuweze kuwafikishia ujumbe mawakala wenzetu, lakini pia na wananchi pale ambapo tutakuwa tumefika.
Naitwa Masaga Tupendane Masaga, natokea Vodacom Shop. Tumehudhuria katika semina hii kwa ajili ya kupata elimu juu ya makosa yatokanayo na rushwa, hasa katika upande wa watoa huduma wa kifedha. Kwa hiyo sisi tulio wachache tumekuwa wawakilishi kwa wale walio wengi. Nadhani tutatumia fursa tutakayoipata tunapowatembelea mawakala wetu kuwapa elimu hii tuliyoipata ili kuepuka au kuepukana na makosa yatokanayo na rushwa.
Kwa majina naitwa William Boniface Wahika, mimi ni wakala kutoka mtaa wa Bomani. Kiukweli tunashukuru sana kupitia semina hii na training hii imetupatia mwanga wa namna ya kuboresha kazi zetu hasa kipindi cha uchaguzi, tukiwa tunafahamu kwamba kuna baadhi ya vitu tukivifanya vitatupelekea sisi kuingia matatizoni.
Mawakala wa miamala ya simu wamepewa mafunzo hayo na TAKUKURU mkoani Geita na watakuwa na jukumu la kutoa taarifa kwa mamlaka hiyo pale wanapoona kuna mteja anaweka fedha kwake au kwa mtu mwingine lakini haziendani na uwekaji wake wa mara kwa mara, au kutuma fedha kwa orodha ya watu ambao hawajulikani wanatumiwa fedha kwa malengo gani, ili TAKUKURU ifuatilie kujua zimewekwa kwa malengo gani, na taarifa zitakazotolewa na mawakala hawa zitakuwa ni za siri. Michael Francis Bundala, Sky TV.
Mtazamaji wa Ulimwengu Habari, tamati ya habari za kitaifa. Mapumziko mafupi na tutakaporejea ni habari za biashara na uchumi, ambapo tutajiunga naye Godliness Gaspar.
Sky TV.
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Molovia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment wana kila kitu cha kufanya wewe ujisikie vizuri pindi unapopata mapumziko. Karibu ujionee uzuri wa Central Apartment. 0716932166, 0762906204. Nikwambie mambo yote siku ingine ni Central Apartment.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au Unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV. Biashara na uchumi.
Biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar. Mkoa wa Geita umefanikiwa kujenga jumla ya viwanda 1542 katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, kutoka viwanda 824 vilivyokuwepo mwaka 2021 na kusaidia kuongeza ajira kutoka 927 hadi 15,161 mwaka 2025. Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela ameeleza hayo leo Julai 21 mkoani Dodoma alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuelezea mafanikio ya mkoa huo katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Aidha, Shigela amesema katika kipindi hicho pia mkoa umetoa jumla ya leseni 1469 za biashara kwa wafanyabiashara mkoani humo na kusaidia kuongeza pato la mkoa. Mpaka kufikia mwaka 2021 kulikuwa na leseni 1346 tu kati ya leseni 2815 zilizotolewa mwaka 2025. Na kisiwa cha Pemba kijulikanacho kwa jina la kipekee la kisiwa cha marashi ya karafuu kimeanza kushuhudia mapinduzi mapya ya kiuchumi kupitia zao lake maarufu karafuu, na tofauti ilivyoelezwa kwa miaka mingi ambapo kilimo cha karafuu kiliegemea zaidi kwenye mapovu, yani maua makavu ya karafuu. Sasa wakazi wa kisiwa hicho wanavuna kipato kikubwa kutoka sehemu nyingine ya mmea huo, yani majani ya mkarafuu. Kwa sasa majani ya mkarafuu yanakusanywa na kupelekwa kwenye viwanda vidogo vilivyoanzishwa kisiwani humo ambapo hukamuliwa na kuzalisha mafuta yenye thamani kubwa. Mafuta haya hutumika katika tiba za asili, utengenezaji wa vipodozi, manukato na bidhaa nyingine zinazouzwa ndani na hata nje ya nchi.
Kifupi alikuja Indonesia, wakatafuta eneo ambalo kwa lastahiki kujengwa kiwanda, wakatembea Pemba, kifupi Pemba mzima, lakini alipofika hapa akasema hapa pastahili kiwanda hiki. Kikaanzishwa 2020, tukaanza kazi kama ni ushirika, na kwa vile tunakuwa tuna shauku na hamu hili jambo, tumefanikiwa, tumefanya vizuri. Malighafi inapatikana kwa wingi, tunafaidika kwenye mishipa, susa, hata kwenye masuala ya nini, jino, mwanajino waweka kipamba kuna pia na kusaidia vizuri. Lakini kwa wenzetu ambao kwa wenye wao wanasikia wakisema pale wanaouzia wanatengeneza biskuti, mambo ya chocolate hayo, air fresh.
Kwa kweli tumenufaika na kiwanda hiki tangia kilipokuja. Kiwanda majani tunaokota, tuja tukiuza hapa, alhamdulillah tunapata shida zetu.
Faika na faida mbalimbali kwa sababu napata kama hivyo kusomeshea wanangu, napata mahitaji ya nyumbani. Sema la ukweli, napata mahitaji kutoka mbalimbali tu ya kijamii.
Tuna changamoto kwenye ulipaji wa pesa. Huyu bosi wetu tunaomba serikali, kama mfano ndio hichi kiwanda kipo kwenye serikali, basi kimsaidie, kwa sababu yeye kulipa kwake kwa pesa, yani mpaka ende akapeleke yale mafuta pengine wiki 2, wiki 3, mwezi.
Moto zinazotukutia katika mikarafuu, kulalamika watu kama mikarafuu yao inakufa kwa ajili ya kuokotewa majani. Lakini kama sie tunaokota majani tuwaona mikarafuu haifi kwa ajili ya kuokota majani, mikarafuu inakufa kwa ajili ya kupigwa mapanga. Ndio changamoto tunaloliona sie kufa kwa mkarafuu, si kwa kufyagiliwa kwa majani, kwa sababu majani ni jambo la kila siku.
Soko inategemea na mzalishaji. Kama sisi tunauza Indonesia, sababu tuna export Indonesia, kuna kampuni inaitwa hii Indeso ambayo wana tawi lao inaitwa Indeso Aroma ambao sisi tunawauzia. Then nategemea kwa sababu kama nilivyokuambia mafuta ni multi purpose, yana matumizi mengi. Kwa inategemea na huyo unayemuuzia au hapo anapouza anatumia kwa shughuli gani. Sasa kuna ambao anatengenezea hizi dawa za matibabu nyingine mbalimbali kama hizo ndizo toothpaste, lakini kwa upande wetu sisi tuna export nje, hatuna local market, sisi tuna export nje.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Biashara na uchumi, jina langu ni Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Naam, ni ulimwengu wa habari. Asante sana Godliness Gaspar katika biashara na uchumi. Na sasa mtazamaji wa Sky TV, mapumziko mafupi, na mara baada ya mapumziko mafupi tuungana na Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni Rais wa Kenya William Ruto kuwataka wazazi kuweka malezi bora kwa watoto wao.
Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa. Naitwa Pius Jayunga. Rais wa Kenya William Ruto amewataka wazazi kuwajibika zaidi katika malezi ya watoto wao, huku akionya kuwa si serikali wala taasisi kama kanisa zinazoweza kuchukua nafasi ya jukumu la malezi. Wakati wa ibada katika kanisa la AIC Bomani, kaunti ya Machakos, jana Jumapili, Ruto alisema watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu na lazima waongozwe na familia zao. Rais alilaani kile alichokitaja kuwa matumizi mabaya ya vijana na baadhi ya watendaji wa kisiasa wakati wa maandamano ya hivi karibuni dhidi ya serikali na kuyataja kuwa ya kutowajibika.
Watoto wetu ndio rasilimali yetu kubwa. Our young men and women, our children are a gift from God, a blessing to our families and a blessing to our nation. We must mentor them. Parenting is a God-given responsibility.
Pia amewataka Wakenya kufanya kazi pamoja na kuelekeza nguvu, talanta Na elimu ya vijana kuelekea kujenga Kenya iliyo bora. Taarifa nyingine ni kwamba jeshi la Israeli limewaua zaidi ya Wapalestina 80 waliokuwa wakingojea msafara wa magari ya Umoja wa Mataifa wakijaribu kupata msaada wa chakula katika ukanda wa Gaza, huku Israeli ikisema kulikuwa na kitisho cha usalama. Kupitia mtandao wa X, shirika la mpango wa chakula duniani WFP liliandika kwamba idadi kubwa ya watu wenye njaa waliuawa siku ya Jumapili, Julai 20, muda mfupi baada ya magari 25 ya shirika hilo kuvuka mpaka wa Zikim na kuingia Gaza. Wizara ya Afya ya Gaza imesema watu waliouawa ni 80 na wengine 60 walijeruhiwa katika tukio hilo ambalo si la mwanzo kutokea, huku WFP ikisema kwamba watu hao walikuwa wakijaribu kufikia chakula cha kuzilisha familia zao ili hali wakiwa kwenye ukingo wa kufa kwa njaa. Na hatimaye Waziri Mkuu wa Japan Shigeru Ishiba ameapa kuendelea kubaki madarakani licha ya muungano wake unaotawala kushindwa kupata wingi katika uchaguzi wa bunge uliofanyika siku ya Jumapili. Kauli hiyo ameitoa baada ya muungano wake unaotawala kushindwa kupata wingi wa kutosha katika uchaguzi wa bunge lenye viti 248 uliofanyika jana Jumapili. Chama cha Liberal Democratic LDP ambacho tayari kilikuwa na idadi ndogo ya wabunge katika baraza la wawakilishi tangu mwezi Oktoba mwaka jana, kilikabiliwa na ongezeko la raia kutoridhika nacho kuhusiana na mfumko wa bei, kashfa za rushwa na ongezeko la kauli za kupinga uhamiaji. Ishiba amesema ataendelea na wadhifa wake ili kuiongoza Japan kupata mkataba wa kibiashara na Marekani kabla ya kuwekewa ushuru. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Naam, asante Pius Jayunga kwa kutupitisha katika habari za kimataifa. Mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV. Wafuatao mapumziko mafupi, na tukirejea tutaungana na Lai Saidi katika michezo na burudani. Kunani huko?
Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky.
TV. Habari za michezo na burudani.
Hujambo mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, hivi sasa ni wasaa wa kuelekea viwanjani kwenda kutazama taarifa za kimichezo pamoja na burudani. Naitwa Lai Saidi, karibu. Na tukianzia hapa nyumbani, zikiwa zimesalia siku 12 kuelekea michuano ya CHAN kwa mwaka 2024, makatibu wakuu wa wizara mbalimbali wametembelea na kukagua miundombinu ya viwanja vitakavyotumika katika michuano ya CHAN, wakiongozwa na katibu mkuu wa Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera na Bunge na Uratibu, Dr. Jim Yonazi. Wamekagua miundombinu ya viwanja vya mazoezi, viwanja vya Gymkhana, School of Law na uwanja wa Benjamin William Mkapa, ikiwa ni hatua za mwisho za maandalizi ya ufunguzi ya michuano ya CHAN ambayo itaanza kutimua vumbi Agasti 2 jijini Dar es Salaam. Akizungumza na wanahabari, katibu mkuu wa Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jim Yonazi amesema kuwa serikali imeamua kuhakikisha tunakuwa na miundombinu thabiti ambayo itatupelekea michuano kufanyika vizuri.
Mwenyeji wa michuano mikubwa ya Afrika ya mpira wa miguu soka, na hivyo serikali imeamua kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanja na miundombinu sahihi kwa ajili ya mashindano haya. Kwa hiyo tumefanya ziara kukagua utayari wa nchi yetu kwa ajili ya mashindano haya, lakini vile muunganiko wa kiuchumi katika mashindano haya. Kwa hiyo tumetembelea viwanja mbalimbali ambavyo viko jijini Dar es Salaam na tutakwenda kutembelea vile vile viwanja vingine katika maeneo mengine ya hata hasa Zanzibar na Arusha ili kuona kwamba nchi yetu imejiandaa namna gani. Na kwa kweli tumeona maandalizi ni mazuri, tumepiga hatua kubwa sana kwa ajili ya mashindano haya, lakini vile tunaangalia kwamba namna gani baada ya mashindano haya nchi yetu itaendelea kufaidika na miundombinu hii kuwa kituo mahususi kabisa kwa ajili ya maandalizi ya timu mbalimbali za taifa, lakini vile hata klabu za mpira wa miguu ambao wanaweza kuja kufanya mashindano au kufanya maandalizi yao nchini kwetu. Kwa kweli nchi yetu imepiga hatua kubwa na tunaamini kwamba tutakuwa kituo kikubwa cha maandalizi kwa ajili ya mpira wa soka hapa Afrika, Afrika Mashariki na Kati, lakini vile vile wananchi wetu watafaidika kupata maeneo mazuri ya kufanya mazoezi na kuibua vipaji katika mchezo wa soka. Tumejipanga vizuri sana. Hata katika ziara hii tunayo wizara ya inayoshughulika na utalii na maliasili wapo pamoja nasi hapa, lakini vile vile serikali nzima iko hapa.
Timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars imejiondoa katika mashindano maalum ya timu nne ya CECAFA ya kujiandaa na michuano ya Kombe la Afrika kwa wachezaji wa ndani, yani CHAN, ambayo yalipangwa kutimua vumbi leo jijini Arusha. Taarifa iliyotolewa na shirikisho la soka nchini Kenya FKF imeeleza kuwa uamuzi huo umefanyika kufuatia mapendekezo na ushauri kutoka kwa benchi la ufundi la timu hiyo likiongozwa na kocha mkuu Benni McCarthy baada ya tathmini ya kina juu ya mazingira yaliyokuwamo ambayo wameona hayafai kwa ushiriki wa timu na maandalizi kwa ujumla. Harambee Stars watarejea Kenya na kuendelea na maandalizi ya michuano ya CHAN ambayo ufunguzi wake utafanyika jijini Dar es Salaam. Na tukielekea katika masumbwi ambapo bondia Karim Mandonga ameendelea kujifua, na hii yote ni kuelekea pambano lake la Dar Boxing Derby ambapo atakutana na mpinzani wake wa muda mrefu Shabani Kaoneka. Mandonga ametamba kushinda pambano hilo huku akiweka wazi jinsi masumbwi yalivyobadili maisha yake.
Yako poa na maandalizi yako mukide, yako safi. Watanzania wote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mandonga mtukazi, niko under 24/7.
Hapa nafanya mazoezi kwa bidii na bosi wangu ndo mwenye jimu hii 24/7 kwa niaba ya ile ngumi ya kirumbirumbi. Maandalizi yako mazuri tu. Hiyo ngumi ya kirumbirumbi anapigwa mtu kwenye kichwa, akipigwa kichwani, eh bwana, ubongo unafuta kumbukumbu. Kama unapigana na Mandonga kwenye ulingo, unaweza ukaona unapigana na refa, kumbe unapigana na Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Ndio hii ngumi inaitwa kirumbirumbi. Kila slogan inakuja na pambano lake, na kila pambano Mandonga mtu kazi anakuja kifull style yake. Sasa nimetoka na slogan ya ngumi ya kirumbirumbi, na hii kirumbirumbi lazima akimrumbie rumbie. Shabani kaonewa kipigo kinamuhusu, hata kitampiga anataka tunampiga. Nia tunayo, nguvu tunayo, kipigo kinakuhusu tu. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Shabani kaonewa, nia tunayo na nguvu tunayo, tutakupiga tu.
Ni bondia Karim Mandonga akitamba kwa ngumi yake ya kirumbirumbi na yatapambana dhidi ya Shabani Kaoneka. Tuelekee kimataifa ambapo mabingwa wa ligi kuu ya soka pale nchini Uturuki Galatasaray wamekamilisha usajili wa mshambuliaji raia wa Nigeria Victor Osimhen mwenye umri wa miaka 26 kwa ada ya uhamisho ya jumla ya euro milioni 75 zitakazolipwa kwa awamu akitokea Napoli pale nchini Italia. Osimhen ambaye msimu uliopita alikuwa na Galatasaray kwa mkopo akitokea Napoli, sasa anarejea jumla klabuni kwa mkataba wa miaka 3 utakaombakisha klabuni hapo mpaka Juni 2028. Kwenye mkataba huo Napoli imeiwekea Galatasaray sharti la kutomuuza nyota huyo kwenda klabu yoyote ya Serie A kwa kipindi cha miaka 2, vinginevyo itakumbana na adhabu ya malipo ya ziada. Na kwingineko ni kuhusiana na Juventus pamoja na AC Milani, zote kutoka nchini Italia, zipo kwenye mpango wa kutaka kumnunua Rasmus Hojlund kutokea katika klabu ya Manchester United, lakini bado hawajawasilisha ofa rasmi. Hapo awali United iliweka wazi thamani ya mshambuliaji huyo kuwa ni karibu pound milioni 40, lakini hakuna klabu iliyofikia ada hiyo ya usajili na kuwafanya kufikiria kutaka kumtoa kwa mkopo, huku kukiwa na kipengele cha kumnunua moja kwa moja. Hojlund mwenye umri wa miaka 22 amekuwa na wakati mgumu tangu alipohamia Old Trafford akitokea Atalanta pale nchini Italia, ambapo ilikuwa ni mwaka 2023 kwa pound milioni 72, huku mkataba wake ukifika ukomo Juni 2028. Raia huyo wa Denmark alifunga mabao 4 pekee katika michezo 32 ya ligi kuu ya soka nchini Uingereza kwa msimu wa 2024-25. Na taarifa hiyo mtazamaji inatufikisha tamati ya habari za michezo pamoja na burudani. Ni kurejeshe kwake Mariango Mugeta atamatishe ulimwengu wa habari usiku huu.
Habari za michezo na burudani.
Naam, ni katika ulimwengu wa habari kwenye habari za michezo na burudani. Na sasa ni wakati wa kupata utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania TMA kwa saa 24 zijazo.
Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu.
Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa makavu. Hali ya baridi bado inaonekana kuendelea katika maeneo mengi na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe ikifuatiwa na nyuzi joto 8 katika mkoa wa Mbeya. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria pamoja na ziwa Rukwa na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi mawimbi makubwa kiasi. Kwa ukanda wa pwani yote upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 20. Dodoma, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15. Mwanza, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 16. Kilimanjaro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 17. Mbeya, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 8. Mkoa wa Morogoro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15. Arusha, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 14. Mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji, hatuna la ziada. Ni kusihi uendelee kufuatilia taarifa mbalimbali za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ulikuwa nami Mariam Fares, asante.
Naam, tamati ya utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania TMA ndiyo inatufikisha katika mwisho wa ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram, Facebook na YouTube, andika Sky International TV. Kwa niaba ya wote waliohusika katika maandalizi ya ulimwengu wa habari, mimi ni Mariango Mugeta. Endelea kutazama Sky TV.